Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri katika himaya ya rais wa Marekani Bwana Donald Trump. Mimi ni Ramadhani Fupi. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa amri kwa bunge la nchi hiyo kupitisha sheria kali inayopinga mapenzi ya jinsia moja, akidai kuwa tabia hiyo ni ushenzi usiohitajika kwa watu wa Marekani. Donald Trump amesema kwamba ulimwengu unatambua uwepo wa baba ambaye ni mwanaume na mama ambaye ni mwanamke. Hivyo serikali ya Marekani lazima ihakikishe kuwa ina watu wa jinsia mbili pekee, wanaume na wanawake. Rais wa Marekani aliwahi kunukuliwa wakati wa kampeni zake za kuwania kiti cha urais ya kwamba atapinga mapenzi ya jinsia moja nchini Marekani, na hata alipoapishwa mnamo Januari 20 mwaka huu alisisitiza tena jambo hilo, na wakati huu tena anaonekana kuliagiza bunge la Congress nchini Marekani kutilia mkazo juu ya kuzuia mapenzi ya jinsia moja. Akizungumza na hadhira nchini Marekani katika mkutano uliofanyika siku ya Jumanne, Donald Trump amesema kuwa ametia saini amri ya kukataa ufadhili wote wa walipa kodi wanaotoka katika taasisi zinazojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. "Sihitaji kuona kwamba vijana wetu wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na sasa nataka bunge la Congress kupitisha muswada wa kupiga marufuku kabisa na kuharamisha mabadiliko ya jinsia kwa watoto wetu. Ujumbe wetu kwa kila mtoto wa Marekani ni kwamba wewe ni mkamilifu kwa jinsi Mungu alivyokuumba," alisema Bwana Donald Trump. Miongoni mwa sera kali ambazo Bwana Trump alizitolea amri ya utendaji ni pamoja na kupiga marufuku mapenzi ya jinsia moja pamoja na kupiga marufuku wanaume wote wanaojishughulisha na michezo ya kike. Kadhalika, Donald Trump alipiga marufuku na kuwatimua jeshini wanajeshi wote waliokuwa wakijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, akisema kuwa hakuna mwanajeshi ambaye atakuwa imara kama tu anajihusisha na tamaduni za hovyo kama hizo, kwa maana ya ushoga. Mtazamaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri wakati huu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Mimi ni Ramadhani Fupi.